Naam, mtazamaji wa Spotika Online TV, moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ikiwa ni jioni ya siku ya tarehe 9 ya mwezi wa Septemba mwaka 2024, na hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuna mchezo muhimu kweli kweli, mchezo wa kusaka tiketi ya kufuzu mashindano ya AFCON, ambapo leo hii kikosi cha Ethiopia wapo hapa kuwakaribisha kikosi cha klabu ya soka ya DR Congo, kwa maana ni kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo kwa ajili ya mchezo huo wa kusaka tiketi ya kufuzu kucheza mashindano ya AFCON kule nchini Morocco. Na kama ambavyo unaona tayari sehemu kubwa ya maandalizi ya mchezo huu yamekamilika, ambapo wakati huu wanaonekana hapo ni wachezaji wakiingia kwa ajili ya kupasha misuli tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo. Mchezo unatarajiwa kuanza kuanzia majira ya saa 4 kamili za usiku, lakini tayari kama ambavyo unaona hapo timu zimekwisha kuanza kuingia. Nikukumbushe tu ya kwamba Ethiopia wao wametoka kucheza mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, mchezo ambao uliisha kwa matokeo ya suluhu kwa maana ya bila kufungana, na leo hii wenyewe ndio wenyeji wa mchezo huu. Inaelezwa kwamba sehemu kubwa ya mashabiki bado hawajaingia uwanjani, na ni kwa sababu Ethiopia pia wanaona DR Congo wao ni timu ambayo ina mashabiki wengi hapa Tanzania. Kwa hiyo tumekutana pia na ugumu wa kiasi kikubwa hapo nje kwa maana ya kwa mashabiki kuingia humu ndani. Sehemu kubwa ya mashabiki bado wako nje, hususan wale wanaonekana ni mashabiki wa DR Congo. Tayari timu zimekwisha kuanza kuingia hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kupasha misuli moto tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo. Ndoto ya Watanzania wengi ama watu wengi ambao wamefika hapa ni kuona baadhi ya mastaa mbalimbali ambao zamani wamewahi kukipiga katika ardhi hii ya Tanzania. Wapo wakina Henock Inonga Baka, lakini pia wapo wakina Fiston Kalala Pele, huyu Mayele, nyota ambaye amekuwa na wakati mzuri katika ligi kuu ya nchini Misri kule, akionyesha uwezo mkubwa, akifanikiwa kufunga pia mabao 17 na kuhusika katika mabao mengine 3 hadi 5 kwa maana ya kutoa assist. Na mchezo huu unakuwa ni mchezo mwingine wa kundi ambalo Tanzania ipo sambamba na Ethiopia, lakini pia wapo sambamba na DR Congo. Ni tiketi nyingine inatafutwa hapa ya kuelekea katika mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON kule nchini Morocco, mashindano ambayo yanasubiriwa pia kwa hamu kubwa kutokana na ukubwa wa mashindano hayo. Tanzania ikisaka tiketi ya kushiriki mashindano hayo kwa mara ya pili mfululizo, na hii ni mara baada ya kushiriki mashindano haya kule nchini ilipofanyika nchini Ivory Coast. Na wakati huu inaonekana benchi la ufundi la timu ya DR Congo linaingia hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na vibe imekuwa ni kubwa kwa mashabiki ambao wanaendelea kuichagiza timu yao. Kama ambavyo unaona hao ni DR Congo sasa wameanza kuingia hapa mara baada ya kutangulia kwa Ethiopia ambao walikuwa wa kwanza kuingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam. Mchezo ni saa 4 kamili za usiku katika dimba hili la Benjamin Mkapa ama Stade de Lupaso, Dar es Salaam. Na uwanja kwa kweli bado hauna mashabiki wengi, na kama ambavyo nimekuambia, ukitoka hapo nje unakutana na mashabiki wengi wa DR Congo ambao inaelezwa Ethiopia Ni kama vile wamewawekea ngumu hivi kuingia kwa mashabiki kutokana na kiasi kikubwa cha mashabiki ambao DR Congo wanacho hapa Tanzania, kwa maana wakiwa na sehemu kubwa ya mashabiki kutokana na uhalisia wa DR Congo kuwa karibu na Tanzania. Naam, na sasa ni wachezaji hao wa DR Congo wanaingia na wenyewe kupasha moto misuli kama ambavyo unawaona hapo, Fiston Kalala Pele Mayele, lakini yupo Henock Inonga Baka na mastaa wengine wakubwa ambao wanahudumu katika timu ya taifa hiyo ya DR Congo. Na ni baada ya muda mrefu kwelikweli kupita, mastaa wa DR Congo wamepata nafasi ya kuja hapa katika uwanja huu wa taifa wa Benjamin William Mkapa. Naam, vibe la mashabiki hilo kama ambavyo unalisikia huko, lakini muziki ukiendelea pia kutumbuiza, wenyewe wanakwambia go Congo, go DR Congo. Naam, mashabiki wanaendelea kuhanikiza wakati ambao timu ya taifa ya DR Congo na wenyewe wameanza kufanya mazoezi ya kupasha misuli moto tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 4 kamili za usiku kutokea hapa hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mastaa mbalimbali wa kikosi cha DR Congo wanaendelea kupasha moto misuli tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo muhimu kabisa, mchezo wa kusaka tiketi ya kufuzu mashindano ya AFCON kule nchini Morocco. Lakini pia kama ambavyo unaona Ethiopia na wenyewe hawana jambo dogo, wanaendelea na wenyewe na kupasha pasha moto misuli tayari kwa ajili ya mchezo huo muhimu kabisa, kama ambavyo unaona hapo ukiangalia vizuri wakina Fiston Kalala Mayele wakiwa wanapasha pasha moto misuli hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni kwa mara nyingine tena kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, ndugu zetu hawa wa DR Congo wanapata nafasi ya kuja hapa kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa kusaka tiketi ya kufuzu mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON, mashindano ambayo yanakwenda kufanyika kule nchini Morocco. Kama ambavyo unafahamu, Tanzania, Uganda pamoja na Kenya watakuwa wenyeji wa AFCON ambayo inatarajiwa kufanyika joint mwaka 2027. Hivyo malengo makubwa ya Tanzania kama ambavyo imeelezwa ni kwamba wanasaka tiketi ya kucheza mashindano hayo matatu mtawalia kwa maana ya mfululizo ya AFCON ambayo yatafanyika katika ardhi hii ya Afrika. Naam, hao ni DR Congo wakiwa wamevaa jezi zao hizo za kupasha moto misuli, ni jezi zenye rangi ya machungwa hivi kwa namna fulani, lakini pia makipa wao wakiwa na jezi za rangi ya kijani, lakini kocha wa makipa yeye ametupia jezi ya njano and black chini. Lakini kwa upande wa Ethiopia kama ambavyo unaona wenyewe wametia uzi wa kijani huku wakiwa na shorts zile ama bukta za rangi ya machungwa ama njano. Sehemu ya mashabiki inaendelea kuingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ikionekana idadi kubwa ya mashabiki wanaoingia ni mashabiki wa timu ya taifa ya DR Congo ambao wako hapa kwa ajili pia ya kusapoti chama lao la nyumbani, chama lao la kutegemewa kabisa la DR Congo. Hii ni Spotika Online TV ambayo ipo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kuhakikisha unapata updates za matukio yote muhimu ya mchezo huu mpaka mwisho, na tutakuwepo hapa kwa ajili ya interviews mbalimbali kwa maana ya kupata mahojiano ya wachezaji mbalimbali. Ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na hii ni Ethiopia dhidi ya DR Congo, mchezo wa kusaka tiketi ya kufuzu AFCON mwaka 2025, 25 26 ambao zinakwenda kufanyika kule nchini Morocco, kabla ya michuano ya AFCON ambayo itafanyika nchini Tanzania, Kenya Na Uganda mwaka 2027. Unakumbuka moments gani bora ya Fiston Mayele katika ardhi ya Tanzania? Unakumbuka moment gani bora ya Henock Inonga Baka katika ardhi ya Tanzania? Tunayo nafasi ya kuona tena hapa leo hii kile ambacho alikifanya siku zilizopita. Hii ni Spotika Online TV.